Yanga bingwa.
Leo ni gusa, achia, twende kwao.
Achia.
Penetration, piga bao. Hakuna mambo mengi. Pasi tatu, ingia kwenye boksi lao. Falsafa ya Kijerumani imeanza kutiki. Mpira wa Kijerumani hautaki mambo mengi. Nao kama mpira wa sekondari. Mpira wa Kijerumani unataka pasi tatu upo kwenye goli. Angalia magoli aliyofunga Dube leo. Tuulizane hapa. Kuna striker gani mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu amefunga hat-trick kwenye mechi moja amepiga bao tatu? Ni Prince Mpumelelo Dube, striker la Afcon, kazaliwa upya jamani. Kisokolo Kwinyo, Kwishnei. Ushirikina, Kwishnei. Roho ya Korosho, Kwishnei. Amezaliwa Kongo, leo yupo kwenye tatu hapa. Amefunga bao tatu. Kwa hiyo tukutane kwenye pira, gusa, achia, twende kwao. Penetration, piga bao. Hakuna mambo mengi leo ya.
Ni maombi ama uwezo wake?
Dube, uwezo wa Dube unajulikana tangu mwanzo. Dube alikuwa na uwezo mkubwa. Dube tumemwona wapi? Dube tumemwona Azam FC. Azam FC Dube alikuwa anatutungua sisi wenyewe Yanga, amewafunga Simba. Uwezo wa Dube na quality ya Dube tulikuwa tunaifahamu, na ndio maana Heda au mzee wa brain engineer akamuona kumleta pale Jangwani. Yalokuwa yanaendelea yamepita, waliomloga, waliomwekea kijicho, roho ya korosho. Sasa Dube kazaliwa upya. Tunaulizana, wa kwanza kwenye top scorer wa kwanza kwenye ligi yetu ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Ana goli 7. Dube kaanza na 3, na huu mfumo wa 3-3 ndo mfumo wa Kijerumani. Mwendo wa 3, mechi ijayo 3, mechi ya 3-3. 3 mara 3 ngapi ndugu mtangazaji? 9. Top scorer anakuwa nani pale? Yaani sasa hivi Dube uelewi anacheza namba ngapi? Kuna muda unamuona kiungo anapiga pasi, anapiga kama KDB anazungusha, kuna muda yupo winga, kuna muda yupo kushoto. Dube sasa hivi amekuwa striker ambaye haeleweki. Anafunga, anaachia, gusa, achia, twende kwao. Kwa hiyo sisi tukutane pale juu kwenye numbers. Namba ndo zitaongea.
Goli mbili ambazo mmeruhusu, mnafunga goli tatu, ni dalili gani kwenye mechi ambazo kimsingi mnamkosa Djigui Diarra, mlinda mlango wenu nambari 1?
Kwanza kabisa tunawasifia wapinzani wetu wa leo Mashujaa. Ukiwaangalia katika mechi ya leo, kabla ya mechi ya leo walikuwa na goal difference ya positive 3. Maana yake wana uwiano mzuri wa kufunga na uwiano mzuri wa kufungwa. Kwa hiyo ina maana tumecheza na timu ambayo ni bora, timu ya Mashujaa. Wamefanya counter press nzuri, wametufunga goli 2. Lakini leo kongole kubwa iende kwa wachezaji wetu. Utimamu wa mwili sasa hivi umeanza kurejea. Kama umeangalia ndugu mtangazaji, sasa hivi ninavyoongea mpira umeisha, lakini wachezaji wapo kwenye pitch wanaendelea kufanya mazoezi ya kutengeneza mwili na kuongeza fitness. Hii ni njaa kali inayoonyeshwa na timu ya Yanga. Tunautaka ubingwa wetu na tutautetea. Na kwenye Champions League tumeanza, hizi ni salamu. Tukutane pale robo finali.
Maliza na wananchi ambao kimsingi wanatamani kuona timu yao pengine inakuwa na mwendelezo gani kwenye mechi ambazo zinafuata.
Of course anapokuja mwalimu mpya siku zote lazima falsafa inaingia taratibu kwenye vichwa vya wachezaji. Ameanza kuintroduce na kuinject soka la Kijerumani. Gusa, achia, twende kwao. Hii leo tulikuwa tunaona pasi tatu tu watu wapo kwenye box. Pasi mbili watu wapo kwenye kibendera. Pasi ya kumalizia watu wanapiga either corner au inakuwa ni on target au off target. Ili soka limeshaanza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji. Kila timu itaanza kupewa lawama. Tujiandae kwa lawama. Na uwanja huu sisi tuna historia, tukikutana na mai wetu uwanja mmoja, yeye ndo anahama. Ajiandae kumlaumu mtu na kuhama uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Tumetangaza kabisa soka la Kijerumani leo. Tumeanza pira la Kijerumani. Gusa, achia, twende kwao. Penetration, piga bao. No problem.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Yanga bingwa.
Leo ni gusa, achia, twende kwao.
Achia.
Penetration, piga bao. Hakuna mambo mengi. Pasi tatu, ingia kwenye boksi lao. Falsafa ya Kijerumani imeanza kutiki. Mpira wa Kijerumani hautaki mambo mengi. Nao kama mpira wa sekondari. Mpira wa Kijerumani unataka pasi tatu upo kwenye goli. Angalia magoli aliyofunga Dube leo. Tuulizane hapa. Kuna striker gani mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu amefunga hat-trick kwenye mechi moja amepiga bao 3? Ni Prince Mpumelelo Dube, striker la Afcon, kazaliwa upya jamani. Kisokolo Kwinyo, Kwishnei. Ushirikina, Kwishnei. Roho ya Korosho, Kwishnei. Amezaliwa Kongo, leo yupo kwenye tatu hapa. Amefunga bao 3. Kwa hiyo tukutane kwenye pira, gusa, achia, twende kwao. Penetration, piga bao. Hakuna mambo mengi leo ya.
Ni maombi ama uwezo wake?
Dube, uwezo wa Dube unajulikana tangu mwanzo. Dube alikuwa na uwezo mkubwa. Dube tumemwona wapi? Dube tumemwona Azam FC. Azam FC Dube alikuwa anatutungua sisi wenyewe Yanga, amewafunga Simba. Uwezo wa Dube na quality ya Dube tulikuwa tunaifahamu, na ndio maana Heda au mzee wa brain engineer akamuona kumleta pale Jangwani. Yalokuwa yanaendelea yamepita, waliomloga, waliomwekea kijicho, roho ya korosho. Sasa Dube kazaliwa upya. Tunaulizana, wa kwanza kwenye top scorer wa kwanza kwenye ligi yetu ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Ana goli 7. Dube kaanza na 3, na huu mfumo Mfumo wa 3-3 ndo mfumo wa Kijerumani. Mwendo wa tatu, mechi ijayo tatu, mechi ya tatu tatu. Tatu mara tatu ngapi ndugu mtangazaji? 9. Top scorer anakuwa nani pale? Yaani sasa hivi Dube uelewi anacheza namba ngapi? Kuna muda unamuona kiungo anapiga pasi, anapiga kama KDB anazungusha, kuna muda yupo winga, kuna muda yupo kushoto. Dube sasa hivi amekuwa striker ambaye haeleweki. Anafunga, anaachia, gusa, achia, twende kwao. Kwa hiyo sisi tukutane pale juu kwenye numbers. Namba ndo zitaongea.
Goli mbili ambazo mmeruhusu, mnafunga goli tatu, ni dalili gani kwenye mechi ambazo kimsingi mnamkosa Djigui Diarra, mlinda mlango wenu nambari 1?
Kwanza kabisa tunawasifia wapinzani wetu wa leo Mashujaa. Ukiwaangalia katika mechi ya leo, kabla ya mechi ya leo walikuwa na goal difference ya positive 3. Maana yake wana uwiano mzuri wa kufunga na uwiano mzuri wa kufungwa. Kwa hiyo ina maana tumecheza na timu ambayo ni bora, timu ya Mashujaa. Wamefanya counter press nzuri, wametufunga goli 2. Lakini leo kongole kubwa iende kwa wachezaji wetu. Utimamu wa mwili sasa hivi umeanza kurejea. Kama umeangalia ndugu mtangazaji, sasa hivi ninavyoongea mpira umeisha, lakini wachezaji wapo kwenye pitch wanaendelea kufanya mazoezi ya kutengeneza mwili na kuongeza fitness. Hii ni njaa kali inayoonyeshwa na timu ya Yanga. Tunautaka ubingwa wetu na tutautetea. Na kwenye Champions League tumeanza. Hizi ni salamu. Tukutane pale robo finali.
Maliza na wananchi ambao kimsingi wanatamani kuona timu yao pengine inakuwa na mwendelezo gani kwenye mechi ambazo zinafuata.
Of course anapokuja mwalimu mpya siku zote lazima falsafa inaingia taratibu kwenye vichwa vya wachezaji. Ameanza kuintroduce na kuinject soka la Kijerumani. Gusa, achia, twende kwao. Hii leo tulikuwa tunaona pasi tatu tu watu wapo kwenye box. Pasi mbili watu wapo kwenye kibendera. Pasi ya kumalizia watu wanapiga either corner au inakuwa ni on target au off target. Ili soka limeshaanza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji. Kila timu itaanza kupewa lawama. Tujiandae kwa lawama. Na uwanja huu sisi tuna historia, tukikutana na mai wetu uwanja mmoja, yeye ndo anahama. Ajiandae kumlaumu mtu na kuhama uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Tumetangaza kabisa soka la Kijerumani leo. Tumeanza pira la Kijerumani. Gusa, achia, twende kwao. Penetration, piga bao. No problem.
Bwana, shukrani.
Asante sana.